Anasema ujue na mpenzi wangu lakini anapenda sana pesa, unaonaje ni muache au niendelee kuwa naye? Ni nini ambacho kinawasumbua wanaume when it comes kwa mwanamke? Ni vibaya let's say umekutana na mwanamke leo, alafu mkaingia kwenye uhusiano, ukampenda, ukamweleza hisia zako, mkaingia kwenye uhusiano. Jioni ya siku hiyo hiyo ambayo mmekutana, in case akiishiwa vocha na wewe tayari ni mpenzi wake, kuna tatizo. Yeye akikucheki akakwambia nimeishiwa vocha, labda can you boost me somewhere na nini, hiyo ni shida.
Ah, tatizo hapo lipo tatizo. Sababu hasa inawezekanaje mimi tu, yani inawezekanaje mimi yani leo tumeanza kupendana, usiku ushaanza kuniomba tena hela za vocha.
Tatizo likoje? Yaani hapo tatizo liko vipi?
Mimi mwenyewe ishanikutaga kwamba yani mimi kuna mwanamke ilikuwaga mpaka nimpe hela ndo ananiita baby. Yani ilikuwaga nikimpa hela ndo ananiita baby. Yani hiyo baby kuipata kama uko hujatoa hela, ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi kuna wakati nikawa kuna mwanamke mmoja yani nikawa nikimpa siku hiyo nimemuhongaonga ndo naanza kuambiwa baby nini.
Na hapo kuonga wenyewe kiasi gani yani mfano?
Hapo kwenye kuonga hapo mi 5,000 hapo nimempa nauli. Ijapokuwa 5,000 yenyewe, yani hapo 5,000 nauli ya kuja.
Huwezi kuonga 5,000?
Ndo naitwa baby kwa 5,000. Like, maana mimi sijawahi kuonga. Yani mimi kukuonga kwamba kuzidi kwa mwanamke ambaye nikishagundua kwamba huyu ni mpigaji. Na sitaki haizidi hapo. Hapo haizidi tena hapo namuonga hiyo kwa sababu itakuwa ni nauli. Na sio kwamba namuonga. Mimi nikisema namuonga kwamba nimetoa tu hela ile. Sasa nani nampa hela kwa sababu namuhitaji labda kwa wakati. Kwa hiyo ndo hapo nakuta nimempatia. Kwa hiyo unakuta nani kumpa hiyo hela na ndo anakuita baby kwa siku.
Baby sasa zinaanza.
Ndo zinaanza yani, yes, thank you my vitu kama hivyo. Lakini mimi nikiona mwanamke ameshaanza kuniomba hela mapema kama hivyo, lengo lake nachojua mimi labda nataka tuachane basi. Sababu mwanamke akianza kukuomba hela for the first day ameshaanza kuleta shida zake, umeanza kumtongoza tu hapo hapo, labda ndo baadaye tena jioni kakupa shida zake, huyo hakutaki. Sababu anasema mwanamke anayekupenda kwanza hata kukuomba hela ni ngumu na anaogopa sana.
Kwa nini unajidanganya? Na maana hata mwanamke akiwa na shida hataweza kuomba hela eti kwa sababu akupendi.
Sasa ipo hivi. Yaani ukiona mwanamke ni mwepesi kuomba hela na ukamnyima hela akakasirika, akili yake ikabadilika, huyo anaweza akakupenda. Sasa mtu anakasirikaje tena? Mtu nimemwambia bwana mimi leo sipo vizuri, labda nakupatia hichi kubali, yeye anaweza akakuta tena naye anakichukulia kama vile labda huyu mwanaume huyu, yani huyu anipende, yani mpaka yani sema shida wanawake marafiki ndio wanapoteza.
Kwa zile kukaa kudiscuss, baby wangu mimi ananifanyia hiki hiki kile hiki na hiki na kwa hiyo na Sasa wewe ni mwanaume ambaye uko upande gani?
Sasa hivyo ndio vinawapoteza.
Ukishakuwa kwenye uhusiano it's better umhudumie mwanamke wako ama ajihudumie mwenyewe as long as chochote kilichopo hakiko official?
Mimi upande ambao nipo sio kama hapo ulivyokuwa umesema zile huduma za mapema mwanamke face face tukaanza kuhudumia. Mimi niko upande wa yani niko upande wa kuhudumia, lakini yani alizike.
Huduma ni huduma bwana.
Yani huduma ambayo nitatoa mimi basi isiwe ile ya kutaka kuonesha kwamba eti mimi ndo na uwezo wa kukupa wewe hela kubwa, kwamba nionyeshe kwamba yani sitaki nitoe hela kwa ajili yani yeye ndo aendelee kuwepo kwangu. Mimi nataka nitoe hela kwa sababu ni kweli inahitajika kitu fulani, lazima nimpe.
Okay, so hela isiwe sababu ya kumfanya yeye aendelee kukaa kwenye uhusiano. Labda iwe ni sehemu tu ya kufanya mahusiano yenu yaende.
Kwa yani katika kutatua matatizo madogo madogo, vitu kama hivyo.
Wakati tunapiga story ulinigusia kuhusiana na uhusiano wako, ukaniambia kuna binti fulani uliwahi kuwa naye ukampenda sana, alafu yeye akawa anakusumbua. Tatizo ambalo wanaume wengi sana wanalipitia sasa hivi. Alafu kuna zile mambo za uko na mtu kwenye uhusiano alafu unaachwa bila wewe mwenyewe kujua kama umeachwa. Yaani wewe hapo unaweza kuwa kwenye uhusiano na mwenzio, alafu akakuacha bila wewe kujua kama umeachwa, aka move on na mambo yake mengine, you know nothing. Yaani wewe hujui, wewe unajua tu uhusiano upo. Nihadithie kwanza kuhusiana na ile story ulinihadithia.
Ya kuachwa bila yeye kujua.
Ile.
Ile. Bwana.